Barasabka xukuumadda Mudane Nadiif Jaamac Aadan iyo senatarka ismaamulka Mudane Cabdul Maxamed Yuusuf Xaaji iyo ku-xigeen Cabdi Dhaqane Maxamed oo ka qayb galay shirweyne aqoon kororsi ah oo loo qabtay culimada ismaamulkan Gaarisa ayaa soo dhoweeyey shirka culimada ay ka qayb galeen. Shirweynahan ayaa waxaa soo qabanqaabisay safaaradda Sacuudiga, waxaana casharo ka bixinaya ditooro aqoon u leh culuumta Islaamka. Madaxda ismaamulkan Gaarisa ayaa u mahadceliyey mas-uuliyiinta dhanka dacwadda ee ka socota safaaradda Sacuudiga, waxayna bogaadiyeen shirkan loo qabtay culimada ismaamulkan Gaarisa.
هذه الدورة وكذلك جميع الحضور والمشاركين إن شاء الله تعالى. وأخيرا، لي عظيم الشرف أن أفتتح لكم هذه الندوة راجيا لكم التوفيق والسداد. هذا وأود أن أقول لكم أن حكومة إقليم غاريسا متواجدة في هذه الندوة. أقول إن شاء الله تعالى، مثل ما قلت، نتمنى لكم دوام التوفيق ونجاح في هذه الدورة، وأني أشكر مرة ثانية وثالثة الإخوة الدكتور محمد وهيبي والشيخ عبد الله لمجيئكم عندنا إلى غاريسا، وجزاكم الله خيرا.
Assalamu alaikum. Yangu itakuwa tu machache. Kwanza ningependa nikaribishe wageni Sheikh Hamad bin Muhammad Wahib na Sheikh Dr. Abdullahi Najmi ambao wametutembelea kutoka Saudia. Tunawaambia karibu sana. Na tunashukuru Cultural Attaché wa Ministry of Islamic Affairs ya Kingdom of Saudi Arabia na viongozi kutoka Saudi Arabia kwa kuwezesha mashekh hao wakuje kwa muda mchache kutangamana na sisi. Na pia nataka kuchukua nafasi hii ya kumshukuru Abu Yasir kwa kuweza kupanga hii mpangilio na Sheikh Khalif Abdi kwa mpango yao mzuri, na kuwashukuru mashekh wote kwa kuweza kufika leo. Tunajua uhusiano wetu sisi na Saudia. Alhamdulillah, tunaomba Mwenyezi Mungu awahifadhi mashekh ambayo wako kule Saudia, na tunaomba pia Mwenyezi Mungu awahifadhi nyote nyinyi kama maulama wetu, na waongezee ilmu na wawezeshe, wapatie nguvu Mwenyezi Mungu ya kuendelesha kazi ile ambayo mnafanya. Sina mengi, nitachukua nafasi hii kumwalika gavana wa Garissa County awaongeleshe.
So we want to appreciate the people of Saudi and their government for taking that important obligation. And I think up to today, Saudi government is still sponsoring some of the teachers here as far as it's concerned in the propagation of Islam. And we really appreciate on behalf of the people of Garissa, Saudi government and its people for supporting the people of Garissa. We will of course ask for more, because if you look around us, still there are areas where we are not doing very well as far as propagation of the deen is concerned. So as a people, we'll definitely try our best, but we will also ask for an extension of support from the government of Saudi. It's not only propagation of the religion, but also I think infrastructural development. Saudi government has taken place, I mean, have taken part in the infrastructural development of our region. I understand the road between Garissa and Nairobi is supported by Saudi government. So saas maaha jidkan Garissa iyo Nairobi isku xiray. Marka waxaan leenahay waan u mahad celinaynaa Saudi government and its people.
Si kastaba ahaatee, shirkan ayaa waxaa la filayaa in uu sii socdo maalmaha soo aadan. Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, magaalada Gaarisa.